Kwanza kabisa karibu sana kwenye channel yetu ya YouTube ya Raphy Media ambayo inakuelekeza na kukufundisha jinsi gani ya kutengeneza pesa mtandaoni ukiwa na simu yako ya smartphone. Sasa leo hii ningependa nikuelekeze tofauti iliyopo kati ya investment platform na affiliate marketing. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuna affiliate marketing na investment platform. Sasa kwanza kabisa ningependa nikuelezee kuhusu investment platform. Investment platform hizi ni platform ambazo zinaanzishwa na watu kwa lengo la wateja kuenda kuwekeza pesa kwenye hizo kampuni and then baada ya muda fulani wanakuwa wanaingiziwa faida. Hizo ndo investment platform. Yaani kwa mfano, let's say inaanzishwa kampuni moja, alafu wewe kama mteja unaenda unajiunga and then leo unaweka 10,000, alafu kesho kutwa unapewa 12,000. Huu ni mfano. Au unajiunga na kampuni fulani and then unaweka leo 50,000, baada ya mwezi mmoja unapata 55,000. Kwa hiyo unakuwa unaweka hela and then baada ya muda unavyozidi kwenda, wao wanazichukua zile hela wanaziwekeza wao pia, wakipata faida wanakuja na kugawia na wewe. Hiyo ndio investment platform, platform ya uwekezaji au uwekezaji wa pesa, investment platform. Pia kuna affiliate marketing upande wa pili. Affiliate marketing ni nini? Hizi ni platform ambazo zinaanzishwa kwa lengo la wewe mteja au wewe mshiriki kutafuta wateja. Sijui umenielewa vizuri hapo. Ni kwamba hizi platform zinaanzishwa kwa lengo la wewe baada ya kuwa umejiunga unatakiwa utafute wateja ili uweze kupata pesa. Nadhani hapo nimeeleweka, ndio maana inaitwa affiliate marketing au network marketing. Marketing, tunaposema marketing inamaanisha kutafuta masoko. Lazima utafute. Kwa hiyo ndio tofauti iliyopo kati ya affiliate marketing na investment platform. Ni kwamba investment ni uwekezaji, lakini affiliate ni utafutaji wa masoko. Kwa hiyo ningependa nikupe baadhi ya faida na hasara za hizi platform mbili au za hizi kampuni mbili za zinazofanya affiliate na zinazofanya investment. Nikupe faida ya kwanza ya kufanya affiliate marketing. Faida ya kwanza ya kufanya affiliate marketing ni kwamba affiliate marketing siku zote mtaji wake ni mdogo. Yaani unavyojiunga na affiliate marketing siku zote mtaji wake haujawahi kuwa mkubwa. Ni 13,000, 14,000, haijawahi vuka 15,000. Mara nyingi 10,000, 11,000, 12,000, 13,000, mwisho hapo, haijawahi vuka hapo. Kwa hiyo faida ya kwanza ni hiyo, mtaji wake ni mdogo sana. And then tukija kwenye upande wa pili wa investment platform, wenyewe mtaji wao ni mkubwa. Unaweza ukajiunga kwa 80,000, unaweza ukajiunga kwa 100,000, kwa 200,000 au 300,000. And then baada ya kuwa umejiunga unatakiwa uwekeze pesa ili uweze, yani unawekeza pesa, baada ya muda fulani unakupa faida. Unawekeza kama leo umewekeza 100,000, baada ya wiki mbili au wiki tatu unakupa 120,000. Sijui unanielewa hapo. Lakini kwenye affiliate marketing ukiweka 13,000 hiyo ambayo ni mtaji wako mdogo, 13,000 au 12 au 11, ukishaweka huo mtaji haulipii pesa nyingine yoyote ile. Yaani ni wewe na bando lako na kuanza kutafuta pesa nyingine. Sasa kwa njia gani? Kutafuta wateja, kwa njia ya kutafuta masoko. Nadhani naeleweka vizuri. Hiyo ni faida ya kwanza ya, yani hiyo ni tofauti ya kwanza ya affiliate na investment platform. Okay, let's move on. Sasa ipi ni nzuri kwa kufanya wewe kama mtu unataka kufanya network marketing? Yaani kwa mtu anayeanza network marketing, ipi ni nzuri kufanya? Kwa upande wangu mimi nafanya network marketing muda mrefu kidogo, na nafanya hizi biashara za mtandao muda mrefu, lakini mimi nimebase sana au nimejikita sana kwenye upande wa affiliate marketing, hii ya kutafuta wateja, hii ya kutafuta masoko. Kwa sababu gani? Kwa sababu najiunga kwa mtaji mdogo na kila mtu anaweza aka afford hiyo pesa. 12,000, 13,000 sio hela kubwa kabisa, ni hela ndogo sana. Kwa hiyo mimi ninafanya affiliate marketing, nafanya network marketing. Hayo yote ni majina sawa, affiliate, network marketing ni hicho kitu kimoja. Kwa hiyo mimi nafanya affiliate marketing. Hii affiliate marketing unajiunga kwa mtaji mdogo sana, 13,000 au 12,000 au 11,000 au 10,000 sometimes. Inaishia hapo, haijaivuka hapo kwenye 13,000.
Kwa hiyo baada ya kuwa umejiunga na hiyo 13,000, unachokifanya wewe ni kuanza kutafuta masoko. Ndio maana ikaitwa affiliate marketing au network marketing. Unaanza kutafuta masoko, unakuta kampuni na bidhaa fulani, kampuni inauza vifaa vya umeme, kwa unakuwa unatafuta masoko, ukipata mteja unauza, au kuna njia nyingi sana za kutengeneza pesa hapa kwenye affiliate marketing. Tukija upande wa pili kwenye investment, ni kwamba siwashauri sana kufanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi platform ndo platform zinazoongoza kwa kuibia watu. Yaani ndo platform namba moja kwa kuibia watu. Kwa sababu gani? Nikupe mfano, kuna kampuni ilikuwa inaitwa Kalinda hapa Tanzania. Kalinda nadhani wengi mnaikumbuka. Kama hauijui vizuri basi unaweza ukasearch ukajua kuhusu Kalinda. Ile ilikuwa ni investment platform, platform ya uwekezaji. Watu waliibiwa hela nyingi sana mle. Kuna platform nyingine ilikuwa inaitwa MTFE. MTFE hiyo nayo pia imeibia watu wengi sana pesa. Hizi ni platform za uwekezaji. Ile unaambiwa weka sijui leo 100,000, baada ya wiki tunakupa 120,000. Weka 400,000 sijui, yani unavyozidi kuweka vile utaweka leo 100,000, baada ya wiki moja utapata 120,000. Utaweka leo 200,000 and then baada ya wiki moja au wiki mbili, wiki tatu utapata sijui 400,000. Yani kadri siku zinavyozidi kuwa zinakwenda na wewe ndo unakuwa unazidi yani kuwa unavutiwa, kama kuvutiwa kunanilia kuzidi kuwekeza pesa. Nadhani hapo naeleweka. Kwa hiyo it's better ukafanya affiliate marketing. Unakuta unawekeza hela kule kwenye investment, unawekeza kadri siku zinavyozidi kwenda, wanakuja wanachukua hela zako zote, wanafunga mfumo, wanaondoka na pesa zako. Na hicho ndo kinachotokea kwa Watanzania wengi sana. Nadhani naeleweka guys. Kwa hiyo hii ndo affiliate marketing ninayofanya mimi, nayokuonyesha kwenye screen hapa saizi. Hii ndo affiliate marketing ninayoifanya mimi. Kwa mfano, hii kampuni inahusika na uuzaji wa vitu hivi hapa baadhi. Hebu nikuonyeshe baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kukuingizia pesa. Kwa mfano, kuna maswali ya utafiti hapa. Unaweza ukajibu maswali ukapata pesa, and then unaweza ukauza hizi bidhaa and then ukapewa 10% ya bei ya hii bidhaa. Yaani kuna bidhaa hapa, kwa mfano kuna heaters hapa, kuna masufuria, kuna rice cooker, sijui majagi za blender hizi. Ukiuza hizi bidhaa utapewa 10% ya bidhaa uliyoiuza. Ndio hapo naeleweka. Kuna calculator hizi kwa ajili ya wanafunzi, kwa ajili ya watu madukani. Hizi ni zile scientific kwa ajili ya wanafunzi, mara nyingi zinatumika. Ukiuza hii utapata 10% ya bei ya hii calculator. And then kuna hii ya kuchujia maji inaitwa water dispenser. Pia ukiuza hii utapata yaani zipo bidhaa nyingi sana za kuziuza. Kwa hiyo ndio affiliate marketing ambayo tunaiongelea na tunaoifanya hapa. Okay. Hii ndio affiliate marketing tunayoiongelea hapa na ambayo tunaifanya zaidi. Na hii ina faida kubwa sana. Kwa mfano ukiangalia mimi kwenye account yangu hapa ya Zekusa, maana hii website tunaona hizi inaitwa Zekusa. Ukiangalia hapo utaona kuna shilingi 634,000, 603,400, sorry. Kwa hiyo hii pesa imeingizwa ndani ya mwezi mmoja, na hii inafanya tu kama kutafuta ile passive income 603,400. Ukiangalia hapo kwenye expenses ni 13,000. Kwa hiyo mtaji mdogo sana, mtaji wa 13,000 umeniingizia profit ya 633,400. Alafu kwenye balance na 12,000 hela nilizozitoa hizo hapo la milioni 500,000 na kidogo. Kwa hiyo hii ni platform nayoifanya mimi, na ukihitaji kunipata mimi nikuelekeze zaidi kuhusu hizi platform, utanitafuta WhatsApp au kwa call kwa normal, utanitafuta kwa namba 0758 196 196. Nadhani tumeeleweka guys. Namba zitakuwepo pembeni ya hii video. Kwa hiyo it's better ukafanya affiliate marketing. Hizi zinakuwa uhakika zaidi tofauti na investment platform. Thank you. Kabla sijaondoka, basi subscribe kwenye channel yangu ili usiweze kupoteza channel hii kwa kupata updates nyingine mbali mbali na nyingi kuhusu jinsi ya kutafuta pesa mtandaoni. Thank you guys.